Ugomvi na Wallace Karia, sijui labda tulikuwa na ugomvi na nani. Hapana. Tamko la klabu ya Yanga kwenye ile barua ya siku ya mechi kwamba leo timu yetu itakuja uwanjani, lakini kwa kuwa mchezo umeahirishwa kutokana na bodi ya ligi, hatuna imani na bodi ya ligi. Hii bodi ya ligi, nataka niwakumbushe ndugu zangu, msijifanye hamna kumbukumbu. Kuna msimu Yanga ilikuwa hata kupangiwa mechi haipangiwi, yani hatuchezi, tuko tu tumetulia. Bodi ya ligi hii ya Steven Mguto wakaulizwa kwa nini Yanga hawachezi, majibu yao wakasema wameisahau. Yani wameisahau Yanga kwamba iko ligi kuu na ilikuwa inaongoza ligi, eti kwa nini haichezi? Wameisahau timu yetu kuipangia hata mchezo wa kucheza ligi kuu. Yaani mashabiki wa Yanga, sisi tuko na timu yetu. Huu tunasikia Kolo anacheza na nani, Mtibwa na Coast, sijui nani na nani, Yanga hachezi. Kwa nini? Wameisahau timu yetu kuipangia mchezo wa ligi kuu. Tumesamehe. Limekuja swala la Bernard Morrison, tumesamehe. Tumekuja sijui mechi ile ya 2021 tumesamehe. Kila jambo tunakuwa tunasamehe sisi kweli? Hatuwezi kwenda na huo mpira wa namna hiyo, lazima tuurekebishe mpira wetu. Tunaurekebishaje? Hili tukio lililotokea la Machi 8 ndio litakalorekebisha mpira wa nchi hii.
Godi, sio kwamba mpaka hapa ilipofikia viongozi wa serikali wamewaita waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kwamba basi mkubali.
Tutaurekebisha mpira. Sasa ndugu yangu Ayoma Media, nikueleze. Ukiona jambo unagombana na kaka yako, kaka kashindwa kugombelezea ugomvi wa wadogo zake, likaenda tatizo likaenda kusuluhishwa kwa wazazi, maana yake kaka hawezi kuiongoza hiyo familia. Yaani kesho na kesho kutwa hata baba akifariki, huyo kaka huyo atakuwa kaka atakayesambaratisha familia. Kaka
Subiri hadi mechi namba 184.
hatoshi kuiongoza hiyo familia. Yaani kama wewe nyumbani una kaka yako, ukigombana na mdogo wako, kaka yako hawezi kusuluhisha ugomvi wako wewe na dada na mdogo wako, kaka yako hatoshi kuitwa kaka. Hiyo level ya kuitwa kaka haiwezekani. Mpaka leo wizara inakuja kumaliza hili jambo, yani inakuja kulitatua hili jambo. Maana yake bodi ya ligi wameshindwa kusimamia kanuni zao wenyewe walizojiwekea kwenye ligi kuu, hawatoshelezi kusimama pale. Mimi narudia kwa kauli yangu na kwa kinywa changu, bodi ya ligi kuanzia mwenyekiti chairman Steven Mguto kakaangu, he is my brother, he is my father, unaweza ukamwita vyovyote vile kwa sababu ni mkubwa mara mia mara mia. Sio tu mkubwa kiumri, mkubwa hata kwenye uongozi wake wa mpira kanizidi sana, lakini kwa hili hatoshi. Anatoshaje kama kashindwa kugombelezea ugomvi wa Simba na Yanga ambao ulitokea usiku wa manane? Kanuni anazo, sheria anazo, kashindwa kuumaliza. Anatosheleza vipi kuendelea kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi?
Kwa hiyo Godi, hakuna tena kitakachofanya mchezo kuchezwa.
Huyo CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo anatoshaje kuendelea kuwa CEO wa bodi ya ligi? Mimi binafsi kwangu naona hawa viongozi hawajitoshelezi kuendelea kusimamia mpira. Hili nalisema kwa sababu hata waziri kakabidhiwa dhamana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asimamie michezo. Wizara ya michezo iko chini ya Kabudi sasa hivi. Ina maana unataka kuniambia Kabudi atashindwa kusimamia? Akishindwa kusimamia maana yake ni nini? Hawezi kutosha kwenye wizara, lakini naamini waziri wa michezo atalimaliza, na akilimaliza ina maana waziri wa michezo anastahili kuwa kwenye nafasi yake. Lakini hawa kina Kasongo yeye hatoshelezi.
Lakini wakati Engineer Hersi anatoka hapo mlangoni, ulikuwa wa kwanza kusogelea pale, pengine kuna kitu aliteta au umesikia akizungumza chochote?
Hapana, yule ni rais wa klabu ya Yanga na mimi ni mwenyekiti ni katibu wa tawi la Yanga Brotherhood VIP. Baada ya kupata taarifa kwamba kwenye vyombo vya habari kwa leo wameitwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Huu uwanja ni wa serikali, ni kodi zetu tumelipa, lakini hatukutaka kuingia ndani ya uwanja, tumekuja kupumzika nje, tuwasapoti viongozi wetu, wajue kwamba wanachama wa Yanga wako nyuma yao. Viongozi wa matawi tumekuja, wajue kwamba viongozi wa matawi wako nyuma yao, waende wakasimamie stahiki zetu. Baada ya kutoka, tukataka kujua nini kinaendelea, wakatuambia kwamba tutazungumza, tutawaita viongozi wa matawi mwafikishie ujumbe wanachama wenu, lakini kubwa ni kwamba mmetuchagua, mmetuamini, tutafanya yale ambayo nyinyi mnayahitaji.
Na nyinyi imani kubwa bado iko na Engineer Hersi.
Sisi wewe unazungumza, yule mwanaume tumemchagua, unafikiri mchezo? Tuna imani naye na tunamwamini, sio yeye, tunamwamini yeye, tunamwamini makamu wetu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji, tunamwamini na wale wajumbe wote wa kamati ya utendaji kuanzia Yanga Makaga, Alex Ngai, Muniri Saidi, ukimzungumzia nani yule Anaitwa Gerard Kiinga, wote tuna imani nao. Tunawaamini ni viongozi ambao wana uwezo wa kuiongoza Yanga kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Nakwambia tena, kama kuna mwanaume kaingia Benjamin Mkapa ana uwezo mkubwa wa akili wa kufikiri kuwazidi wale viongozi wa Yanga, labda kidogo
Wako huko ndio kinaendelea huko nao. Tunasubiri watoke.
nani hamna kiongozi wa makolo hata mmoja anaweza kusimama, hata na mjumbe wa kamati ya tendaji ya Yanga. Sio tu kama hakuna kiongozi yoyote wa madunduka anaweza akasimama hata na shabiki wa Yanga akashindana naye kwa hoja yoyote. Kama unaamini yupo kiongozi wa madunduka anaweza akasimama na mshabiki wa Yanga akasimama naye akatoa hoja zake za kuahirisha mchezo, awe yoyote, awe Ngungu Boy, awe Jaribu Tena, awe nani yeyote unamjua wewe, asimame sasa hivi tu tuzungumze naye na wanachama Yanga, sembuse viongozi. Yaani sisi tuteue vichwa kama injinia tumemteua si Yanga kaenda kupata nafasi kafu, kwa anaongoza vilabu vyote Afrika sasa hivi. Wewe unafikiri hiyo jambo dogo? Wewe ukamsimamisha na fundi gereji, wewe una akili?
Bwana, huyu ni Godi Yanga amevalia jezi yake inaitwa imeandikwa mechi namba 184 hatuchezi.
Imeisha.
Msimamo wa wanayanga ni hawachezi, imeisha.
Hiyo.
Mechi namba ya tarehe 8 Machi ambayo iko inatakiwa kupigwa 2025. Tuko hapa Benjamin Mkapa, tunahakikisha tunakupa kile ambacho wewe mtazamaji umechagua kuwa sehemu yako na familia yako.
Makolo umeona?
Hapa tunahakikisha tunakupa kile ambacho kinastahili mashabiki wa Yanga, na hii ndio hali ambayo imebakia hapa nje ya uwanja. Mashabiki wamekwisha kuondoka, walichokuwa wanasubiri ni Engineer Hersi pamoja na makamu wake Arafat Haji tayari wametoka. Kauli ya Engineer Hersi amewauliza kwamba wana imani na yeye, ndio wana imani na yeye, hivyo watasubiri majibu ambayo yatakwenda kutoka ndani ya bodi ya ligi na TFF.